Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Esma Platnumz baada ya kuwa bwana ameposti hii video akiwa anaongea na kina Tiffah na Taraji juu ya Taraji kuiba game lake na kupeleka kwa shoga yake Tiffah wacheze wa enjoy. Sasa Esma bwana akaposti hapa video wakiwa na wauliza na kuwahoji kuhusiana na kwa nini wanachezea game lao. Kitu ambacho amekizungumza Esma kimeleta hapa comment nyingi sana, kila mmoja akijaribu kucheka jinsi ambavyo Esma mwenyewe alikuwa na struggle kuongea Kiingereza, na Esma akaja akasema Taraji kachukua game langu nyumbani kwangu Madale ili aje kumfurahisha shoga yake. Hebu ona ninavyopata tabu mpaka nikimaliza kuongea Kiingereza changu kibovu, mbavu zangu zote zitakuwa zinabana. Ila mabasi ya njano jamani, mnatupa shida sana. Ricardo Momo, njoo uongee na watoto wanakuita. Ricardo Momo bwana aje aongee na watoto anamuita, hawezi yule.
Who give you a permission to take my game? Huh? What did you say? It's my game. Who give you permission? Okay. Put back.
No, no, no.
Why no?
It's our money for the game.
But it's my only game. I love it.
Then play with us.
No, no, no. Me, I don't want to play with you guys. I want only my game because this game is too expensive, my darling.
We're just playing for now.
So say please. Don't say you don't want.
She said we could wait.
No, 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 no. You guys say please, Auntie Esma. Can we play your game, please? So you don't want to say it?
No, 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 no.
Huh? You don't want to say it?
No.
This. So, say it.
Please, can we play your game?
Yes. Uh-huh. And Taraji?
Please, can we play your game?
Like that?
Please, can we play your game?
Okay, now you can play.
Huyu anasema kwamba mbona kama unasoma pembeni. Huyu anasema kwamba it's who gave you the permission, not who give you. Huyu anasema Esma eti Zuchu wetu anakuaga wapi? Anapenda akae na kina Tiffah. Huyu akaja akasema kwamba shangazi unajitahidi sana, uje wanunulie pajama shangazi zako my dear. Huyu anasema ukiongea sana kizungu hadi kichwa waga kinauma. Huyu akaja akasema Tia amefanana sana na Esma. Huyu anasema kwamba can someone guess what globally warming is? Anasema can somebody guess which what global warming is? Ze akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Huyu anasema Esma una roho kubwa. Esma ana roho kubwa ya kutokata tamaa. Huyu akaja akasema kwamba upo single na uko serious na ndoa, basi hapo utapata mwenza sahihi. Okay. Huyu akaja akasema nimecheka kweli kweli aisee, punguza sauti sasa, kwa sababu kwamba auntie actually did good. Huyu akaja akasema this is nice. Huyu anasema T anafanana na Esma mdogo. Anafanana na Esma mdomo mdogo. Okay. Huyu akaja akasema mdomoni pa moto. Huyu anasema Kiingereza jamani, wewe kisikie tu. Kwa sababu kwamba NJ amewashinda wote hao. Huyu akasema kwamba inabidi ukalikande koo kwa maji ya moto. Huyu akaja akasema wahenga wenyewe hawaamini wanachokiona na kusikia. Huyu anasema shangazi ukawavalishe kwamba shangazi ukawavalisha vijola watoto. Huyu akaja akasema kwamba hii ni kasheshe kwa sababu kwamba why no. Sasa kwamba ukiongea sana kizungu kichwa waga kinauma, my favorite game. Huyu anasema kwamba Auntie Esma raundi hii umenyoka kwamba umenyoka kwa Kiingereza kabisa. Wakae tu for a month, utakuwa English teacher mnoma sana. Huyu akaja akasema Tiffah anafanana na bibi yake. Anasema kwamba kwa kuwa pesa uko nazo na nia unayo utaweza tu. So huyu hapa anamwambia Esma kwamba kwa kuwa pesa ako nayo na nia yuko nayo ya kuongea Kiingereza Taweza tu kuongea Kiingereza kwa sababu hakuna kitu kinashindikana chini ya jua. Kina Diamond, kina Harmonize walikuwa hawajui, lakini leo ni mafundi. Huyu akaja akasema kwamba raha ya kuzaa na wazungu. Huyu akaja akasema shangazi unajitahidi sana. Uje wanunulia mapajama shangazi zako. Amerudia comment. Huyu akaja akasema wanatuzalilisha bwana Chimama. Huyu akaja akasema Tiffah kama anashangaa. Huyu akaja akasema tunalipa ada ila zinatusumbua wenyewe. Huyu akaja akasema kwamba nenda kawasalimia watoto Juma Lokole. Huyu akaja akasema shangazi kwenye moja na mbili. Huyu akaja akasema kwamba waue enyewe inakwama kwama. Huyu akaja akasema nimeishia tu kucheka kwa sababu kwamba who give you permission. Ricardo Momo mwenyewe anasemaje kwani? Huyu anasema wafundisheni wazoee na lugha yao. We mnawaongelesha kwamba namue mnawaongelesha mara kwa mara itawasaidia sana. Huyu akaja akasema Esma, eti Zuchu wetu anakuaga wapi? Napenda akae na Tiffah. Kiingereza cha kulazimisha kinatokea kama cha Faima. Huyu anasema kwamba sio who give you, sema who gave you. Huyu akaja akasema mwishowe ujambe bure. Huyu akaja akasema kwamba unatuwakilisha vilivyo. Shindi la Kiingereza tunalo. Huyu akaja akasema kwamba it's who gave you the permission, not who give you the permission. Huyu anasema kwamba our NJ will be what she's saying. Our NJ will be what she's saying. Kwamba our NJ will be what she's saying in France, kwamba in Francis a tall tone. Huyu akaja akasema kwamba who gave you permission. Huyu akaja akasema kwamba I like your English, please teach me. Huyu akaja akasema unajitahidi sana mwaya. Huyu akaja akasema mbona kama unasoma pembeni? Ukimaliza urudi kwa NJ akukoroge na chake. Hii vacation uongeze energy drink. Huyu akaja akasema why no? Kwa sababu kwamba who give a permission. Huyu akaja akasema familia. Kwa sababu kwamba Esma ukalale bwana ukojoe, lakini the English is Englishing. Kwa sababu kwamba put back, why not? Huyu akaja akasema mbona mean I don't want. Huyu akaja akasema Diamond akajizaa jamani kwa huyu binti yake. Huyu anasema the father can buy you another one lady. Huyu akaja akasema ukimaliza kunywa energy ya baridi na mayai. Yaani unapitia magumu dugu, sio rahisi. Wacha ni kuandalie tangawizi plus asali, kitunguu swaumu, maana ukitoka hapo ni tu kuwashwa kifua kinabana. Yani dalili zote za COVID utakuwa nazo. Yakaja sasa kwamba Tiffah has that heavy SA accent. I love it. Yeye anasema ukimaliza kuongea nenda jikoni, ndio mambo yako ya Kiingereza, tuachie sisi tuliosoma. Yeye anasema kwamba ila da Esma umeweza bwana. So ndio hivyo, hizo ni baadhi ya comment za watu hapa kwa Esma Platnumz. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.